Sawazisha ile milima. Kama wametuandalia utelezi, atakaposhuka Roho wa Bwana kwa ajili yetu, magonjwa yataisha, kukataliwa kutaisha, itarudi. Atakapokuja huyo Roho atawapeleka kwenye kweli. Palipo na Roho, hapo ndipo penye uhuru. Alika Roho Mtakatifu kwa watoto wako, hata kama wako nje ya nchi. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakutuma leo uende mahali yuko mtoto wangu, na kualika mtengeneze mtoto wangu. Naalika Roho Mtakatifu, naalika shuleni kwa watoto wangu, naalika. Haleluya! Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako jemedari kwa neema yako Kristo. Sante kwa ajili ya saa hii tunapoalika Roho Mtakatifu, tunapoalika nguvu za Roho Mtakatifu, tunapoalika nguvu za Roho Mtakatifu, tunapoalika nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu kwetu. Roho wa Yesu tunakualika. Roho anashuka. Roho anashuka na mafuta ya kukufanya uwe mzima. Roho Mtakatifu anashuka na mafuta yake. Alika Roho Mtakatifu, iko mafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mtakatifu akashughulike na maisha yako. Akashughulike na maisha yako Roho wa Bwana. Roho wa Yesu anasubiri unasema nini afanye. Roho wa Yesu yuko hapa. Wewe ambaye unamsema hapo ulipo, endelea kuita Roho Mtakatifu. Endelea kuita Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuita Mfalme, ninakuita mwaminifu. Roho wa Yesu, ninakuhitaji. Karibu kwa kina mama, karibu kwa vijana wa kike na wa kiume, karibu kwa kanisa lako jemedari. Oh Bwana karibu, Roho Bwana karibu, Roho Bwana karibu, Roho Bwana nina kwa neema ya hitaji, karibu tuponye jemedari mwaminifu katika nchi yetu na Mungu wetu Bwana, kwa ajili ya ukuu wako Mfalme, karibu. Ninakualika Roho, ninakualika Roho Mtakatifu karibu. Ninakualika Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Ninakualika Roho Mtakatifu karibu. Karibu kwenye maisha yetu Bwana. Karibu kwenye maisha yetu Roho wa Bwana. Karibu kwenye ofisi zetu. Karibu kwenye maisha yetu. Karibu kwenye huduma yetu jemedari. Karibu kwetu Roho wa Bwana. Karibu kwetu Roho wa Kristo. Karibu kwetu jemedari. Baba, ninakuhitaji Mfalme. Asante kwa ajili ya ukuu wako jemedari. Niko tena mbele za uso wako. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa neema yako ya pekee. Karibu Roho wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba.
Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu, karibu Roho Mtakatifu, karibu kwenye ibada ya leo Roho Mtakatifu. Tunakualika Roho Mtakatifu, maana wewe ndio mwalimu, maana wewe ndio dira yetu, maana wewe ndio unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana wewe ndio kiongozi wetu, mponyaji wetu. Karibu Baba yetu na Mungu wetu, karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ni nguvu yetu. Karibu na nguvu zako na uweza wako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ita Roho Mtakatifu. Ita Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu kwa yule mama, karibu kwa yule Kijana, karibu kwa yule binti.
Ita Roho Mtakatifu. Ita Roho Mtakatifu.
Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika kwa watoto wetu, kawabadilishe Baba yetu na Mungu wetu, kawafanye wapya Bwana, katika jina la Yesu aliye hai.
Ita kwenye maisha yako. Ita kwenye maisha yako.
Watoto wetu wakapate karibu, wewe ndio mwalimu
Ita kwenye maisha yako. Ingia majini.
itupasayo kuenenda naye.
Wewe nenda kalika Roho wa Bwana.
Karibu Roho Mtakatifu,
Kualikia magonjwa.
karibu Baba, karibu Roho Mtakatifu,
Wewe alika Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, alika Roho wa Bwana, alika Roho wa Bwana.
tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho Mtakatifu,
Alika Roho wa Bwana.
tunaalika uwezo wako, neema yako.
Alika Roho wa Yesu, alika Roho wa Yesu.
Karibu Roho,
Alika Roho wa Yesu, alika Roho Mtakatifu.
tunakualika
Alika Roho wa Yesu mahali hapa.
Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu unayetuombea kwa kuugua kusikoweza.
Ombea kwa mama kusikoweza kutamkwa, maana hatujui kuomba, lakini yeye hutuombea.
Karibu Mtakatifu, karibu kwa watoto wetu, karibu kwenye ndoa Bwana, karibu Bwana, karibu tuponye, karibu tuishe, karibu tufanye wapya, karibu tuelekeze Baba yetu na Mungu wetu, utuelekeze njia itupasayo kuenenda nayo.
Jesus. Na ijulikane jemedari ya kwamba ni mwaminifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza, ninakubariki mwaminifu kwa damu yako ya thamani Mwokozi, kwa jina lako takatifu jemedari,
Karibu Baba yetu kwenye ajira zetu, karibu kwenye mashamba yetu, karibu Baba kwenye ofisi zetu, karibu kwenye biashara zetu Bwana, tunakualika Baba yetu, tunakualika Roho Mtakatifu.
wewe unastahili mwaminifu.
Karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Baba, karibu Baba yetu, karibu mwalimu wetu, kiongozi wetu, tunakualika nguvu yetu, tunakualika wewe ni nguvu yetu.
Sante kwa sababu ni Bwana wa majeshi. Unastahili jemedari kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho Mtakatifu ni nguvu yetu, ni nguvu yetu.
Roho wa Bwana ninakualika, Roho wa Yesu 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 ninakualika.
Karibu tuweke huru Bwana, karibu tuweke huru, karibu tuweke huru, karibu tuweke huru, karibu tutoe kwenye vifungo, karibu tutoe magerezani Bwana. Tunakualika Baba yetu, tunaialika nguvu yako, tunaalika nguvu yako, tunaalika uwepo wako, tunaalika Baba, tunakualika, tunakualika kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa tunakualika,
Karibu Roho Mtakatifu, karibu tufundishe, karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunakualika kwa mji wa Mbeya mwaminifu, tunakualika kwa mji wa Mbeya Mwokozi, tunakualika katikati yetu jemedari Baba, katika jina la Yesu Kristo na
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana, karibu tufundishe mfalme wa amani, karibu tuombee, maana wewe ndio unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tushauri, karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana.
endelea kuomba, endelea kuomba, mwite Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana, ita Roho wa Bwana,
Tunaalika nguvu zako, tunaalika uwepo wako, tunakualika Bwana, tunakualika Bwana, tunakualika Bwana, tunakualika Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, tunakualika, tunakualika Bwana, tunakualika Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie, karibu tufanye wapya, karibu Kristo, karibu Baba yetu na Mungu wetu.
ita Roho wa Bwana.
Tunakualika Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu kwenye ibada hii, achilia nguvu zako na uweza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya ukuu wako. Ninakutukuza Bwana, ninakubariki. Asante kwa neema yako ya pekee.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa tayari kutuhudumia, kwa kuwa tayari kutuweka huru, kwa kuwa tayari kuwa pamoja nasi.
Ninakutukuza Bwana, ninakubariki kwa damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana.
Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Masihi, katika jina la Yesu.
Ninakutukuza jemedari, ninakubariki Mfalme, katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Na alipokuwa anakwenda vitani, kuna watu alikwenda nao vitani. Elekea vitani, akagundua wako watu hawajavaa silaha za kivita na wanakwenda vitani. Paulo akawaambia, vaeni silaha zote za Bwana. Haleluya. Ili mpate kuzipinga hila za shetani. Hebu naomba kae kidogo. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wake wa 10. Biblia inasema, Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate hila za shetani. Haleluya. Nielewe. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa ni Paulo kwa Waefeso, ni kwenye kuielekea vita. Iko vita walikuwa wanaelekea, na kuna watu walikuwa hawajavaa silaha za vita vitani. Shetani anatumia hila kuwaua Wakristo. Hila ni mbaya. Mtu mwenye hila, mchungaji mwenye hila, nabii mwenye hila, mtume mwenye hila, mtu mwenye hila. Asingeweza kusema vaeni silaha zote za Mungu. Paulo, vaeni silaha zote za Mungu kwa sababu alikuwa anazijua silaha za Mungu. Alikuwa anazijua silaha za Mungu. Washauri watu wa Efeso wazivae. Wazivae. Silaha za Mungu zinatusaidia wakati wa vita. Watu wengi wameumizwa na hila. Shetani ana hila. Hila ya shetani wafanya watu wengi wasimjue Mungu. Kunaweza kukawa hila kwenye fundisho, muweze kuzipinga hila za shetani. Huwezi kupinga hila za shetani. Huwezi. Anaweza akatumia hila wewe na Mungu. Umefanya kazi, cheki yako ya milioni 100, alafu yeye akazuia, shetani akaizuia kwa hila. Sasa anapoizuia ile cheki kwa hila, anatokea mtu, wewe yako nenda kwa mganga, yuko Ilemi. Aliyeizuia ni shetani, na kuja kukuelekeza kwa mganga Ilemi ni shetani yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza Akazuia haki zako. Umelima shamba eka 10 ukavuna magunia 10, maanake kila eka gunia moja. Alafu mwaka wa pili akakwambia hivi, wewe acha ujinga, iko dawa ya kupandia
Put in full his image of God,
ili muweze kuzipinga hila za shetani,
so that you can retain the schemes of the devil,
ili muweze kuzipinga hila za shetani.
so that you can be able to retain the schemes of the devil.
Shetani ana hila,
The devil has schemes, has schemes.
ana hila. Hila za shetani angusha maaskofu, zimewaangusha mitume, zimewaangusha manabii, zimewapoteza walimu, zimewaangusha waimbaji, zimewapoteza Wakristo.
They have destroyed archbishops and apostles. They have destroyed they have deserved the they have deserved Christians, the schemes of the devil.
Hila za shetani, hila.
Schemes.
Leo
Today, schemes.
wengine watasema amejisajili moja kwa moja Freemason,
Some will say he has registered himself in Freemasons.
wengine watasema amekwenda Nigeria, wengine wanasema amekwenda Chunya kwa baba yake, wengine wanasema amekwenda Chunya kwa Songwe kwenye kaburi ya baba yake,
Some will say he went to Nigeria. Some will say he went to China to the parents. Some will say he went to somewhere to his grave of his father.
wengine wanasema wanamjua Mpanji vizuri.
Some will say we know him very well.
Hawa ni watumishi.
These are servants of God.
Baadaye tutasema na sisi ngoja twende tukachukue.
Later they will say, unless also God pick them.
Hawajui kwamba shetani anawatenda hila.
They don't know the devil is
Wengi wanaanza kama watumishi,
many just like servants of God,
lakini wengi wanamaliza wakiwa wachawi.
but they end up being witch.
Wengi wanaanza kama watumishi wa Mungu,
Most of them. They start like they are servants of God,
lakini wanapomaliza wanamaliza wakiwa wachawi,
but they end up being witch, being witch, being witch.
wakiwa wachawi, wakiwa wachawi. Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu
Paul is saying, put in all army of God,
muweze kuzipinga hila za shetani.
so that you defend the scheme of devil,
Mpingane na hila za shetani.
so that to defend,
Vae silaha.
you must push the enemy.
Huu ndio nipe nani huyu kijana? Shika. Hii ndio silaha.
This is a weapon.
Hii ndio nini?
This is,
Ndio silaha, si ndio? Maana lazima ujue kuitumia.
you must know how to use it.
Kanuni zake zikoje?
What is the principle? What are the principles?
Kidole changu kinakuwa wapi?
Where the little finger be?
Bunduki yangu ina risasi ngapi?
My gun, how many bullets are there in my gun?
Bunduki yangu ina risasi ngapi?
How many bullets are there in my gun?
Inaweza kuchukua risasi ngapi?
How can it can take how many bullets?
Mkanda wangu ambao nimevaa kwa ajili ya kuzungusha risasi.
The fellow killer.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninapokulenga
When I point you,
silaha
even if you can give them a weapon, they cannot shoot.
hawawezi kupiga. Mtoto njoo. Pandisha hapo. Wewe uone kama imemshinda.
Can't you see that she's not managed?
Kwa uzito wa hii silaha,
For the heavy of this weapon,
akifyatua risasi
when he shot the bullet, for how she is,
kwa jinsi alivyo, anaweza kuanguka yeye na bunduki.
she can fall down with the gun.
Anaweza kaanguka.
She can fall down with the gun.
Anaweza kaanguka.
She can fall.
Kuna watu wengine ni watoto.
There's some people are childish.
Ni watoto.
They are childish.
Lakini tuliokomaa kwa Bwana,
But we all are aging God.
nikikulenga.
When I point you,
Paulo anasema maombi yenye shabaha.
Paul says, prayer with targets. Today we could lend the gun.
Tungeazima bunduki.
We could have read somewhere so that we use an example.
alafu tutoe mfano. Watu wengi wanafanya maombi lakini hayana shabaha, hayana shabaha,
Most of people, they are praying, but they don't have target. They are not targeting.
hayana shabaha.
They are not targeting.
Hata uchomoki.
You cannot escape.
Kuna wale wengine wanakimbia zigzag,
There's some people, they do move vision, but a good soldier,
lakini askari mzuri aliyejifunza lenji vizuri, unapotaka
the one he shoot whatever he wants to shoot.
atakupiga unapotaka.
He shoot wherever he wants to shoot you.
Maombi ya Wakristo wengi
Most of prayer of Christians, they are not targeting.
hayana shabaha, hayana,
They are not.
hayana.
They aren't.
Unaweza ukawa una bunduki
You can be having a gun,
lakini haina risasi,
but it hasn't bullet.
lakini haina risasi.
It hasn't bullets.
Aliyekamatwa na risasi
The one who is
kinyume na sheria,
differ from the law,
hata kama hana bunduki,
even if he hasn't a gun,
ni mhalifu,
it's illegal.
ni mhalifu.
It's illegal.
Na anayekamatwa na bunduki
And the one who is caught with a gun
bila risasi
without bullets is illegal.
ni mhalifu, ni mhalifu.
It's illegal.
Katika ulimwengu wa roho, wewe ni bunduki gani?
In spiritual warfare, what type of a gun you are?
Kwa hiyo wewe unakuwa ni silaha,
You become a weapon,
risasi.
a bullet,
Mashine gani?
or to machine gun.
Una risasi gani?
What type of bullet do you have?
Wewe ni silaha ipi?
What type of a gun you are?
Ni silaha ipi kwa shetani?
What type of a weapon you are to a devil?
Ni silaha ipi?
What?
Watu wengi
Most of people,
ni wana maombi
they have prayers.
hayana madhara.
They don't have effect for the devil.
Lazima
You must
uwe ni Mkristo
to be a Christian.
mwenye madhara,
Be just a Christian.
haikusaidii.
It does not help you.
Lazima uwe ni Mkristo
You must be a Christian
mwenye madhara.
who have effects with the devil.
Wengi ni waombaji,
Most are prayers,
lakini wengi hawana madhara.
but most of them, they don't have effect.
Hata ukikaa huko nyumbani kwako
Even if you say you are at your home,
unaanza kuomba,
you start praying
kwa jina la Yesu ninavunja, ninavunja, ninavunja.
in Jesus' name. I destroy, I destroy, I destroy.
Kama huna madhara, shetani hawezi kushughulika na wewe.
If you don't have effect,
Safari moja
a certain trip,
ilikuwa mara
it was twice.
tumeshawahi kuvamiwa kule kijijini kwetu.
Ever been event in our village.
Walikuwa majambazi sugu waliokuwa wanatikisa Mbeya,
There are Congo robbers who were visiting there.
walikuja wakavamia.
They came to hand us.
Target yao
Their target
ilikuwa ni mzee mmoja, ni South Africa.
was a certain elder who is a South African.
Walifika pale saa 1,
They reached there around 17 hours.
wakayasoma mazingira,
They take up the social map.
wakayasoma mazingira.
They take up the social map.
Ilipofika saa 3,
When it reached to 23 hours,
mimi nilikuwa kwenye duka la brother niliyemfuata
being at the shop of my brother, being sitting there,
nikiwa nauza, tulisikia bunduki
we heard the cry.
kazini. Watu wakastuka,
People come to mind.
wakastuka,
People came to mind.
kapigwa tena.
Another dream.
Wenyeji wa pale
The people of that place,
Kuna wazee wana bunduki hao.
there's some elders, they have guns.
Walipopiga mara tatu
When they ran to the thing, they discovered
wakagundua majambazi wana bunduki ndogo kuliko wazee wa pale,
the robbers have small guns than elders in that village.
lakini ni majambazi, ila silaha zao ni
But they are robbers. But their weapons are small.
ndogo. Silaha
They targeted.
akasogea tu karibu na wao,
He approached near to them.
akapiga juu.
He peeked in the sky.
Ile sauti ya bunduki,
The voice of that guy,
mzee mwingine
another elder
akasikia,
hailed
raia wa pale,
the citizen of that place.
akajua bunduki hii ni ya mzee mwenzangu hapa kijijini,
He said, this guy is for my fellow elders in this village.
naye akapiga.
And he said, he shot in the sky.
Majambazi wakastuka.
And the robbers come to me.
Kuna bunduki mbili zimelia hapa, si za kawaida.
These two guns, they are not normal.
Wakakaa wakajificha.
They hid it.
Walipojificha
When they came to hide themselves, they hit again after half hour.
wakapiga tena. Baada ya nusu saa, ni usiku,
This night,
wazee wanne wakajitolea na bunduki zao,
four elders came to sleep.
anapiga kule, anapiga huku, anapiga huku.
They come to stay as
Majambazi walikuwa wamejipanga sana,
and the robbers were little arranged and said, they fell.
lakini walifeli moja
A certain elder
pale pale kijijini, siwezi kumtaja sababu ni sana.
at the same village, I cannot mention it.
Yeye anajua kabisa kwamba mlio
Him, he knows that this voice,
huu mlio, kama bunduki ilikuwa na risasi 10,
if the gun could have 10 bullets, it has remained two.
basi zimebaki 2. Yeye alikuwa anajua kwamba bunduki hii ilipolia risasi zimebaki 2.
The voice of this gun, this has remained two bullets.
Baadaye
Later,
polisi wakawa wameshasikia.
officers came to help.
Wao walikuwa na bunduki kubwa zaidi.
Then they had a stronger one.
Walikuwa na bunduki kubwa zaidi. Walikimbia, wakaacha gari.
They ran away. They left their car.
Wakaacha gari.
They left their car.
Nikiwa Korogwe,
When I was in Korogwe, we were at house,
tuko nyumbani, tuko tukiishi Uzunguni,
as we were living in street of Uzunguni,
tulivamiwa.
we are being threatened.
Na wale watu walikuwa wanataka injini za, walikuwa wanataka mota.
And those people were after motors.
Walikuwa ni waizi wa mota. Wakaja na bunduki za kutosha.
They came with plenty of guns.
Walijua eneo hili linalindwa,
They knew this place is cured.
kwa hiyo wakaingia na bunduki wakapiga.
Now they came with a gun and they shot it.
Baba akatuamsha.
And our father came to buy that, to wake up.
Kempu kule chini tumeingiliwa.
Down there, the people have entered there.
Yule binti namfahamu jina lake, alikuwa anaitwa Mzee Karino, alikuwa ni Makonde.
That guy, his name was Small.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi aliyestaafu, akawa anafahamu mbinu za kumtarget, kumwataki adui.
But because he was a skilled and retired soldier, he knew the principles of attacking the enemy.
Walipiga risasi ya kwanza.
When they hit the first bullet, hitting the gun,
Wanataka wasikie bunduki itakayopigwa
they want to hear the voice of the gun who hear and the type
ni ya aina gani, silaha itakayopigwa hapa ni ya aina gani.
and the weapon which will hear here, what type is it?
Walipiga bunduki ya kwanza, risasi ya kwanza, wakapiga ya pili, wakayapiga ya tatu, zilipofika risasi 6, walipoona hawajibiwi,
The first bullet they hit the second, they hit the third. After paying that there's no one who is replying, they came counted.
waliasha gari wakaondoka. Biblia inasema
The Bible says,
neno la Mungu ni silaha.
the word of God is weapon.
Tuanzie hapo.
Let's start from there.
Neno la Mungu ni silaha.
The word of God is weapon.
Silaha ziko nyingi.
There are many weapons.
Ni silaha gani?
What type of weapon?
Nani anakuwa risasi?
Who is a bullet?
Maana bunduki tu bila risasi
For the gun without bullet,
haitafanya kazi iliyokusudiwa.
he will not work for properly.
Kila Mkristo leo utamsikia
Every Christian today will hate it.
neno la Mungu ni silaha.
The word of God is weapon.
Neno.
What type of the weapon is?
Nani ni risasi?
Who is a bullet?
Nani ni risasi?
Who is a bullet?
Ni silaha ya aina gani?
What type of the weapon is?
Ziko silaha nyingi duniani.
We have.